Mwanaume ana asilimia 50 ya mimba aliyobeba mwanamke kuweza kuharibika, na nimeongea hii makusudi kabisa kwa sababu wanaume wengi wanafikiri kwamba kazi yao ni kuweza kushiriki tendo na mwanamke siku za hatari na kumpa mimba, basi wanakuwa wamemaliza. Kwa hiyo wakiona mimba imeharibika, basi wanafikiri kwamba ni tatizo kwa mwanamke, wakati kuna vitu ambavyo vinachangia mimba kuweza kuharibika. Kitu cha kwanza ni low sperm quality, au unakuta umbo au shape ya mbegu inakuwa haiko clear, yani haiko kama inavyotakiwa. Kwa hiyo inaenda kusababisha ukuaji wa embryo tumboni kufifia au kupungua, ukuaji kuwa dhaifu sana na kuweza kupelekea miscarriage katika wiki 2 za mwanzo, au unakuta mimba inaenda mpaka miezi 2 inaharibika kwa sababu ile embryo inakuwa kwa ukuaji ambao sio sahihi. Kitu kingine ni utofauti wa gene au kunakuwa kuna itlaf kwenye gene za mwanaume. Hii itlaf inaenda kupelekea changamoto kwa sababu asilimia 50 ya mtoto ni gene za mwanaume. Kwa hiyo zile gene zikiwa dhaifu inasababisha kwamba tumbo la mwanamke kuona kwamba kuna abnormal iko tumboni na kwenda kupelekea kile kitu kuweza kutolewa, yani kuterminate, kutolewa nje kama ni kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo unakuta pale mwanamke anakuwa amepoteza ujauzito. Lakini kitu kingine cha mwisho ni tunasema ni mfumo wa maisha, lifestyle. Wanaume wengi wanadumbukia kwenye wimbi la kuvuta sigara, kunywa pombe kali, lakini pia unakuta anakuwa na stress ambazo hawezi kuzimudu, stress ambazo hawezi kuzitatua. Pia hizi zinachangia changamoto kubwa sana katika kuweza kutungisha mimba zisizokuwa na uwezo au kutengeneza vijusi ambavyo vinakuwa havina uwezo. Kwa unakuta mwanamke anakuwa anapitia changamoto. Pengine mwanamke wewe ni chanzo cha mimba zako pia kuharibika, basi fuatilia video inayofuata, nitaelezea kwa uzuri kabisa ni kivipi mwanamke mimba yake inaweza kuharibika kutokana na changamoto tofauti tofauti. Share kwa wanaume wengi ambao unafikiri wanaweza wakasaidika kupitia hii video.